TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Vilevile nawashukuru Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania kwa kuamua kuwa katika uzinduzi na kampeni hii muhimu ya Kilimo ni Mbolea yenye kauli mbiu inayosema ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea ufanyike katika wilaya ya Kilosa mkoa huu wa Morogoro. Ndugu washiriki wote, wakulima wenzangu, ikumbuke kwamba sekta ya kilimo ni muhimili wa uchumi wa nchi na inachangia pato kubwa la wakulima moja kwa moja, kaya na taifa kwa ujumla, na kutoa ajira nyingi kwa zaidi ya asilimia 61.1 ya nguvu kazi inayotumika nchini. Sekta hii huchangia na kujitosheleza kwa asilimia 100 ya chakula kinachozalishwa. Ndugu washiriki wote, katika mazingira ambayo kilimo ndio sekta kuu ya uchumi, maendeleo ya wananchi mmoja mmoja wa taifa kwa ujumla yanategemea zaidi ufanisi katika sekta hiyo. Ndio maana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha dhamira ya dhati ya kufanya mapinduzi katika sekta ya kilimo na kutekeleza mpango wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wote nchini. Mmoja wa wakulima hao ni sisi wanufaika wa wilaya ya Kilosa. Ndugu washiriki, naomba niwasihi sana wakulima wote nchini wakiwemo wakulima wa wilaya yetu ya Kilosa na mkoa wa Morogoro kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kujisajili katika mfumo wa kidijitali kupitia ofisi za watendaji wa vijiji, mitaa na kata. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kununua mbolea kwa gharama nafuu, kuongeza uzalishaji, kuboresha maisha na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu lote kwa ujumla, sio tu Kilosa. Kupitia kampeni ya Kilimo ni Mbolea, na wasihi wakulima kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea kwa kufuata ushauri wa wataalamu ili kuweza kupata mavuno yanayostahili kama kauli mbiu ya kampeni hii inayosema ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Lakini pia vile vile naomba nihitimishe kwa kuwasihi wakulima wenzangu kilimo cha mazoea kuachana nacho na kuzingatia kilimo ambacho kinatija kwa kutumia mbolea sahihi ili tuweze kupata mavuno sahihi kutokana na kile tulichokipanda.
Ili kufanikisha azima ya serikali, matumizi ya mbolea ni muhimu sana, kwa maana hatuwezi kuleta ufanisi kwenye sekta ya kilimo kama hatutatumia mbolea. Maana mbolea inarutubisha na kuboresha afya ya udongo na hivyo kuongeza uzalishaji wa mazao katika eneo dogo. Kwa badala ya wakulima wetu kuongeza maeneo ya kulima kila mwaka kwa lengo la kutafuta kupata mavuno mengi, basi wanaweza wakaimarisha uzalishaji kwenye eneo hilo moja kwa kutumia mbolea na wakapata kiasi cha mavuno wanachokihitaji. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sehemu ya bajeti ya wizara inatumika kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima ili waweze kununua mbolea kwa gharama nafuu kwa lengo la kuongeza uzalishaji, kuimarisha usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwanda na kuchochea ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Na moja ya malengo ya Wizara ya Kilimo kupitia ajenda yake ya 10-30 ni kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo inakuwa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Na ndio maana wizara kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania inaendesha kampeni ya Kilimo ni Mbolea yenye kauli mbiu ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.
Na kanuni za kilimo bora zinaanzia kuanzia kuchagua eneo kwa zao ambalo unaenda kupanda. Kila zao lina eneo ambalo linahitaji ardhi na hali ya hewa ile fulani. Kwa hiyo lazima ufanye uchaguzi sahihi kwa zao sahihi. Lakini vile vile lazima uchague mbegu bora ambayo imethibitishwa kutoka wataalamu wa mbegu. Na hapa Kilosa tuna bahati nzuri ya kuwa na shamba la mbegu la Asa Msimba.
Kwa hiyo mbegu nayo ni muhimu sana, lakini pamoja na mbegu, ukitumia mbegu bila kuzingatia kanuni nyingine bora za kilimo, ikiwepo kutumia mbolea kwa wakati na mbolea sahihi, ukaitumia ile mbolea sahihi kwa wakati, ukatayarisha shamba lako kwa wakati, ukapanda shamba lako kwa wakati, ukapalilia shamba lako kwa wakati, lakini na vile vile ukavuna kwa wakati, na baada ya kuvuna ukahifadhi mazao ambayo umevuna mahali salama na unyevu unyevu unaotakiwa kwa ajili ya kuzuia wadudu haribifu. Na baada ya kuvuna sasa na kuhifadhi, ndio inakuja mambo ya masoko.
Niko hapa leo kwa kupata elimu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa sababu mimi pamoja na kwamba ni mtumishi wa Jeshi la Magereza, lakini nje ya utumishi wangu wa shughuli za kiserikali ninapata muda binafsi wa kufanya shughuli za kilimo. Sasa leo nimefika hapa kwa sababu jana nilisikia tangazo kwamba elimu hii itakuwa inatolewa katika eneo hili, lakini pia tunaweza kupata fursa ya kujisajili kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku ambayo imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nimeshawishika sana kuja hapa na kushukuru sana elimu hii kuja kuipata eneo hili na kupata fursa hii ya kujisajili, kwa sababu sisi wakati mwingine katika majukumu yetu inakuwa sio rahisi kwenda huko ambako huduma hizi zinatolewa, lakini leo kwa kuwa wametusogelea katika viwanja hivi vya shule ya Kilosa Town hapa mjini Kilosa, nimeona ni fursa na mimi niitumie kuja kujiandikisha kupata mbolea ya ruzuku, na mvua za vuli ndo hizo zinakuja sasa, ili niingie vizuri katika msimu wa kilimo pia na msimu ujao, ili na mimi niweze kutumia mbolea na kunufaika na mazao yatakayopatikana kuanzia hapa.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.